Nusrat, jiandae Mheshimiwa Sita, jiandae Mheshimiwa Jua Kali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ili na mimi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza nianze kuwapongeza mawaziri pamoja na Katibu Mkuu Profesa Caroline pamoja na Profesa Mkenda waziri pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Kipanga kwa kazi ambayo wanaendelea kufanya. Na mimi ni mjumbe wa kamati na tumekuwa tunafanya nao kazi wakati wote na tunaona willingness yao kuhakikisha kwamba tunasogea katika upande wa elimu tunafanya vizuri. Lakini pia watumishi, watendaji wa wizara tumekuwa nao pia kwenye kazi kipindi chote tangu hii kamati mpya, kwa sababu hii ni kamati ambayo mpya sasa hivi inashughulika na masuala ya elimu zaidi. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi kwa kina. Kuna mambo mengine ambayo wakati mwanzo haikuwepo hii kamati, maana kuna vitu tulikuwa tuvijui, lakini tangu imekuwepo tumechakata mambo mengi sana kwa ukaribu na kwa kina kwa muda wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia maeneo machache sana. Waheshimiwa wabunge wamechangia na mimi pia naunga mkono maoni na mapendekezo ya kamati kuhusiana na mambo kadhaa ambayo tumeyajadili. Yote ni sisi tumejadili na tumekubaliana kwa niaba ya bunge kama kamati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitachangia upande wa ubora wa elimu, kwa sababu katika vile vipaumbele serikali imeweka kipaumbele cha kuboresha elimu ya awali, msingi na sekondari pamoja na upande wa amali. Sasa tukizungumza ubora wa elimu kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia, na kwa sababu hii ndio bajeti ya mwisho kwa miaka hii mitano tangu tumeanza kujadili, nitaomba niongee mambo kadhaa Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, tunapoizungumzia Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumza mambo matano ya msingi. Tunazungumza maeneo ya kisekta matano ya msingi ambayo mengine yanaingia humo. Sekta ya kwanza tunaizungumza, tukizungumzia Tanzania tunazungumzia kilimo. Tukizungumzia Tanzania tunazungumzia logistics. Tukizungumzia Tanzania tunazungumzia extractive industry, sekta ya uziduaji. Lakini tukizungumzia Tanzania pia tunazungumzia utalii. Lakini tukizungumzia Tanzania tunazungumzia trade and industry, viwanda na biashara. Lakini tukizungumzia Tanzania, kitu kingine ambacho kina cut across hizo sekta zote ni human capital development, maendeleo ya watu. Na walipata kuandika waandishi wa vitabu mahiri duniani wakieleza kwamba maendeleo yoyote ya nchi yoyote duniani ni lazima yawe people centered development, maendeleo ambayo yanafungamanishwa na watu. Na ukizungumzia human capital development, Mheshimiwa Naibu Spika, unazungumzia elimu, unazungumzia afya na sekta nyingine, lakini elimu kwa upekee wake. Hizi sekta zote nilizozungumza ambazo ndio ukizungumza Tanzania unazizungumza hizi yote, hizi sekta zote zinategemea kuwa informed na mfumo wa elimu kwenye nchi. Kwa hiyo huwezi kuzungumza sekta ya utalii kama unataka kuifanya vizuri bila kuwekeza kwenye elimu ya watu wake. Huwezi kuzungumza sekta ya uziduaji kwa mafanikio yake makubwa bila kuzungumza elimu ya watu wake kwenye nchi husika. Zote hizi nilizozitaja. Kwa hiyo ninaomba sasa, kama ni kweli tunazungumza lugha moja kwenye hiki, kuna vitu vinatakiwa viache mwisho mwaka huu tunaomaliza kwenda kwenye uchaguzi. Kuna baadhi ya vitu vinatakiwa visiwepo kabisa katika hansard za bunge, visiwepo kabisa katika hotuba za wizara, ambavyo vinakwamisha elimu yetu kwenda mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kuna mambo kadhaa hapa nimeandika hapa, nimeyaona, kwa sababu ili Mheshimiwa Waziri wizara yake ifanye vizuri, lazima mfumo wake wa utoaji wa elimu, watu wote wapate elimu katika mazingira yaliyo sawa. Leo tunavyozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, lugha ya alama bado eti sio somo. Yaani watoto wetu sisi wao hawajifunzi lugha ya alama ili wawasiliane na watu wengine, na watoto wengine wenye changamoto za mawasiliano. Lakini pia hakuna walimu wa lugha ya alama kwenye shule zetu, manake umeondoa kipengele muhimu cha mawasiliano katika utolewaji wa elimu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninatamani tukirudia tena bajeti ya mwakani tuwe tumeshapata ufumbuzi wa jambo linalohusu lugha ya alama, kwa sababu ni means of communication. Kama tunavyozungumza Kiswahili na Kiingereza, sisi wote humu bungeni tunatakiwa tujue kuzungumza kwa lugha za alama, kwa sababu hao watu wako kwenye jamii. Sisi ni watumishi ambao tunatumikia watu kwenye majimbo yetu ambao wana changamoto za usikivu pamoja na kuzungumza. Kwa hiyo ni lazima sisi sote tulitakiwa wakati tunapita huko shule tuwe tumesoma somo la lugha ya alama, tunaweza kuwasiliana na wao wanaweza kuwasiliana na sisi.
Kitu kingine, na hilo jambo la kutoa tu muongozo tu, Mheshimiwa Waziri anajua. Kitu kingine natamani kisiwepo kabisa katika kukwamisha elimu, utolewaji wa elimu kwenye nchi. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, bado tunazungumza uhaba wa matundu ya vyoo shuleni. Yaani kitu kidogo kama choo, yaani bado tunajadili tujenge matundu mangapi ya vyoo. Natamani ifike muda tumalize tena vyoo vya kisasa, kwa sababu tuna teknolojia, tuna mifumo, tuna vipaumbele, tuna namna tunafanya planning. Kwa nini tusimalize haya mambo? Yaani liishe tu, iwe imebaki ni maintenance ya hizo system. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine, kuna kundi kubwa la watoto, cha tatu, kuna kundi kubwa la watoto ambao wa kike ambao wanakosa kuhudhuria masomo eti kwa sababu wamekosa taulo za kike. Yaani una wizara ambayo ndani yake kuna VETA na SIDO. Una wizara ambayo ndani yake kuna SIDO. Umesema unaenda kwenye mfumo wa amali. Una karakana za nchi ambazo ziko kwenye vyuo, lakini bado umeshindwa kutatua. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, nchi nyingine wanatushangaa. Unaenda eti unaenda unatafuta mwekezaji ili akusaidie taulo za kike ukawapelekea watoto shuleni, kama vile ni kitu tumekianza jana. Enzi na enzi tunajua umri fulani, binti akifika umri fulani lazima ataingia kwenye hiyo hatua. Hivi kweli tumeshindwa kama nchi kutatua hili jambo? Mpaka leo bado tunazungumza kwamba hakuna taulo za kike, sijui tuliondoa kodi, imeshindikana kupunguza bei. Hivi tumeshindwa kuziambia VETA zetu zije na solution? Tunapamba kwenye nchi, tunaweza kuimport materials tukatengeneza sisi, TAMISEMI wakatusaidia, vyuo vya VETA vikawa vimetatua kabisa hilo jambo, likawa limeisha. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo la tatu natamani lisiwepo kwa sababu linakosesha watoto wetu kupata elimu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wako kwenye kaya maskini hawezi kuafford, ni gharama. Lakini kitu kingine Mheshimiwa Naibu Spika, vifaa vya watu wenye ulemavu. Serikali imeweka mwongozo wa elimu jumuishi, lakini bado tuna changamoto kubwa ya vifaa vya watu wenye ulemavu, hasa wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania sisi tunazalisha 5% tu ya vifaa ambavyo vinatolewa kwenye nchi, lakini 70% na zaidi vinatoka nchi nyingine. Wamezungumza pia wengine, waheshimiwa wengine hapa. Hili unashindwa kuelewa kwa sababu VETA iko chini ya wizara hiyo hiyo, au wanafunzi wanasoma wizara hiyo hiyo. Yaani tumeshindwa kufanya roll call kujua ni watoto wangapi wenye uhitaji ili tutumie sisi mifumo yetu ambayo tuna inject fedha kule ili tutatue hili jambo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, waziri anatakiwa ajue miongoni mwa vitu ambavyo vinamsababisha elimu katika wizara yake isitolewe katika mazingira yanayostahiki ni pamoja na upatikanaji wa vifaa vya watu wenye ulemavu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwenye ulemavu kuna ulemavu unaoonekana na usioonekana. Na hata watoto kutokuwa na utulivu darasani wakati wanafundishwa na wakaelewa kirahisi pia ni ulemavu usioonekana. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna vituo 12 Tanzania vya kupima ulemavu usioonekana kabla watoto hawajaenda shuleni. Na mwongozo wa elimu jumuishi unasema kwamba kila halmashauri inatakiwa iwe na kituo. Labda niongee hapa taratibu. Yaani watoto kabla hawajaenda darasani kusoma anatakiwa apimwe ili aonekane anasikia vizuri, anaona vizuri, au ile ni ADHD.
Malizia, malizia Mheshimiwa Nusrat, malizia.
Kwa sababu kuna watoto wengine wanachelewa kuelewa, kwa hiyo inabidi usiwezi kumtreat kama wengine, ndio unasababisha unaweka form 1A, form 1B, form 1C. Yaani wale C ndio wale wa mwisho kule, alafu hawa A ndio wenye akili, unaanza kuwabagua tangu kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri hivi vitu vinatakiwa viangaliwe ili kuhakikisha kwamba tuone elimu yetu inatupeleka mbele.
Asante. Mengine mwandikie Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Margaret Sitta, dakika.